Linafungisha ndoa ya jinsia moja, atusaidie. Kuna mtu anaweza akatupa huo ushuhuda? Kwa hiyo mimi mbele yenu hapa naweza kusema kwamba hakuna kanisa lolote lile la hapa nchini kwetu ambalo limewahi kufanya hivyo, ila mahusiano ya jinsia moja yapo na tuhakikishe tunayapinga kwa nguvu zote.
Hapa bado.
Na hayo hao nadhani wanaanzaje? Chanzo kikubwa ni haya ninayoyasema ya kutoka huku kwenye mashina, mitandao hii ya kijamii, sayansi na teknolojia inataka kutusababishia sisi twende kule ambako tunaona tunakataa, tunasema hapana. Wazazi tuanzie ngazi ya familia, nyie mabalozi tuanzie ngazi ya familia kule, ngazi ya kata, vijiji, vitongoji, tumeshasema kuna watu wetu kule, tuhakikishe tunapinga kwa njia zote. Lakini mtoto eti ana entertain masaa yote simu, mzazi unampa wewe ndio provider. Yaani sisi ndio tumewaharibu watoto wetu sisi wenyewe. Mtoto amelia kidogo, mpe simu bwana. Ukishampa tu akaangalia katuni au series, anafanya nini? Ananyamaza. Uongo?
Kweli.
Mtoto anajifunza vitu vingi sana kwenye simu, anajifunza vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, anajifunza vitu vingi sana kwenye ma TV haya na kwenye washa mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi sana tupinge hivyo vitendo, tujitahidi sana kuwalinda watoto wetu. Malezi na makuzi ya mtoto, sisi kama wazazi au sisi kama viongozi wa familia tuhakikishe tunayaendeleza ili tusitengeneze kile kizazi ninachowasimulia hapa. Watoto mashuleni wamekuwa wakigundulika ameshaharibika kabisa. Yaani ule mwendo akianza kutembea mwalimu ndo anaanza kujiuliza, huyu mtoto ana shida gani? Akienda kuangalia matokeo yake, mtoto kasha drop, kila siku alikuwa anakuwa wa kwanza, sasa hivi anakuwa karibia wa mwisho. Mtoto anaanza kujitenga na wenzake. Kuanza kumhoji taratibu, mtoto anaanza kusema vitu ambavyo wewe mzazi ukisikia unaweza ukazimia. Kwa hiyo tujitahidi sana tubloko yale mashina yale ambayo yanatupelekea kule. Hata hao wenye mahusiano ya jinsia moja ukianza kuwahoji atakwambia vile vile mahusiano yake yalianza mwanzo kule, aliona kule kwenye maeneo mbalimbali, akaanza kuimitate, akaenda shuleni kuimitate na wenzake, matokeo yake anasema mimi siwezi kuacha.
Hilo nisilisikie kwa mwanachama yeyote ambaye ni wa YPDEA. Lakini la pili, namba zitatolewa. Kisha kwa YPDEA, hasa upande wa viongozi, msiwe na wasiwasi, namba utapata. Hilo ondoa kabisa. Utapata namba, lakini namba hizo ni kwa ajili ya majukumu ya kiofisi, zisitumike vibaya, na iwapo zitatumika vibaya, sisi tutapata taarifa na taratibu zingine zitaendelea. Na jambo lingine, tutaendelea kupata elimu hii mpaka mwisho. Kuna wengine hapa wakitoka hapa, nimepata taarifa wameshaanza kuwatumia taarifa ndugu zao kwamba wako kwenye mafunzo ya usalama wa taifa. Acha hizo habari, acha. Kwa hiyo naomba tufanye kazi zetu kwa weledi. Wataalamu hawa wanaelewa wanachokifanya na wataelewa na tutapata taarifa.
Kwa majina naitwa Inspector Jovita Ezekiel Tibangayuka, ni mratibu polisi jamii mkoa wa Mwanza. Sisi mkoa wa Mwanza kama polisi jamii kinaongozwa na Kamishna Afande Sarige, lakini mimi nikiwa mratibu wake ambao naongoza shughuli zote za polisi kwenye kitengo cha polisi jamii. Lengo kubwa la polisi jamii ni kuhakikisha tunakuwa karibu na wananchi, tunatoa elimu na wananchi wahakikishe kwamba wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu, tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama. Lakini hapa tulikuja kwa hao walinzi wa amani ambao wanajiita Umoja wa Amani kwa ajili ya kutoa elimu pia, kwa sababu wao wanaenda kuwa mabalozi kule mtaani. Ina maana tumetoa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumetoa elimu ya kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kuhusiana na masuala mazima ya polisi jamii. Lengo kubwa ni kuhakikisha mambo ya ukatili wa kijinsia yanapungua. Na wao wanapoenda, wao wamepewa elimu ambayo nilikuwa natoa kwenye session hii, lakini na wao pia waende wakawe mabalozi kule mtaani. Tumeona kuna mambo ya mahusiano ya jinsia moja kama nilivyokuwa naelezea mle ndani, lakini pia tumeona mambo ya ubakaji, tumeona mambo ya ulawiti, lakini tumeona pia mmomonyoko wa maadili kwamba unaendelea Kuongezeka. Kwa hiyo kutokana na malezi na makuzi ya watoto, kutokana na masuala yanavyoendelea, mambo ya ukatili wa kijinsia, tumeona tuwape kundi hili elimu ili wao wawe mabalozi huko mtaani, lakini pia na wenyewe wapate elimu kama vitendo vile walikuwa wanavifanya basi waache. Wanapoenda kutoa elimu kule wanatusaidia sisi kama jeshi la polisi, tunasema ni wasaidizi wa jeshi la polisi. Tumeelezea pia ibara ya namba 26 kwamba kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda usalama wa nchi yetu sisi. Kwa maana kila mmoja ni polisi au kila mmoja ni mlinzi wa amani. Ndio maana tumeamua tuwape elimu hii ili wao na wenyewe wakawe mabalozi kule. Tukishikamana, tunasema kidole kimoja hakivunji chao. Tukishikamana sisi kama jeshi la polisi, sisi kama kitengo cha polisi jamii tunaowakilisha usimamizi wa sheria nchini, na wao kama wasaidizi wetu au kama wananchi wa kundi hili wanaolinda amani na uzalendo pia, basi nadhani nchi yetu itakuwa salama na uhalifu utapungua kwa ujumla. Asante. Ilifanyika research na kugundua kwamba tunatakiwa tuwe karibu na wananchi. Kwa kipindi hicho cha mwaka 2006 hadi 2015 hadi sasa, kuna maboresho mbalimbali ya jeshi la polisi ambayo yalifanyika, ikiwa mojawapo ni kitengo cha polisi jamii. Lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanakuwa karibu na sisi kama nilivyoelezea wakati natoa kipindi, na wanahakikisha wanatoa taarifa za wahalifu na uhalifu na kuhakikisha kwamba tunatokomeza uhalifu. Kwa hiyo kwa sasa, zamani askari alikuwa anaogopeka sana kama wao wanavyosema, lakini kwa sasa kadri tunavyoendelea kutoa elimu hii ya polisi jamii, watu wanakuwa marafiki zetu, tunakuwa karibu na raia, wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu, wanashirikiana na jeshi la polisi na matokeo yanaonekana. Kesi nyingi zinafanikiwa kupitia raia ambao wao wenyewe ndo wanatoa taarifa. Sisi jeshi la polisi kama nilivyosema ni wachache. Ina maana tunahitaji taarifa nyingi kutoka kwa raia, kwa sababu raia au wahalifu hawatoki angani wakashuka kutoka juu kwa angani. Ni hao hao tunaoishi nao, wanaoishi nao hao hao raia, wanaishi nao, ni shangazi zao, baba zao, mama zao, kaka zao, dada zao. Ina maana sisi tunaposhirikiana na raia na tukawapa elimu kama hivi ambayo tunaendelea nayo, wakaelewa kwamba uhalifu ni nini, wajibu wa kila mwananchi ni nini, wakatupa taarifa, basi wale hatua za kisheria zinachukuliwa, wanatoa na ushahidi mahakamani, kesi zinaendelea na tunatokomeza uhalifu. Kwa maana kesi nyingi zimefanikiwa, tunapata taarifa za uhalifu na wahalifu kutokana na hao hao raia ambao zamani alikuwa anaogopa kabisa kufika hata kituo cha polisi. Kutokana na hii program ya polisi jamii, raia sasa wameanza kuwa na uelewa kwamba sisi sio adui, sisi tunahitaji kushirikiana nao. Wao kama wazalendo wa nchi hii wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na kweli tumekuwa tukifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi hawatuogopi, na hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia vipo, hatukatai kwamba havipo, vipo, lakini taarifa nyingi zinaletwa kutokana na hii elimu tunayoendelea kuitoa kwa jamii.
Kwa jina naitwa Joseph Mkonga, mwenyekiti wa YPDEA mkoa wa Mwanza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na mwanzo mzuri. Tukio hili lilikuwa ni tukio kubwa sana kwenye taasisi. Tangu taasisi imesajiliwa haijawahi kufanya uzinduzi wa mafunzo kama haya katika mikoa yote ya Tanzania. Maana yake namaanisha Jamhuri ya Muungano. Na kwetu sisi Mwanza tumekuwa na baraka hizo. Tumeanza leo, tutakuwepo kesho tarehe 23 na tutahitimisha tarehe 24. Na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa ambaye amemkaimisha DC, mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vitakavyoendelea siku ya tarehe 24. Watu mbalimbali, vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali zitakuwepo hapa, lakini pia tutakuwa na malecture mbalimbali ambao watakuwa wanatoa elimu kwa watu wote watakao kuwemo mle kwenye ukumbi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwenyekiti najivunia sana tukio hili pamoja na uongozi wangu wa mkoa, bila kusahau viongozi wa wilaya. Kwanza ni kupata elimu, kwa sababu haya ni mafunzo maalum. Ni kupata elimu kwangu mimi pamoja na wenzangu wasaidizi wangu ngazi ya mkoa mpaka ngazi za wilaya zote. Haya mafunzo tutakapoyapata yatatusaidia sana kwenda kuisaidia serikali katika maeneo mengi. Unajua sisi YPDEA iko kwa wananchi. Sasa na kwa wananchi ndiko kwenye matatizo na changamoto nyingi. Sasa sisi tunajiandaa kwenda kuisaidia serikali huko ili kuirahisisha serikali katika mwendelezo wake, utendakazi wake.
Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel Matalu, ni mwenyekiti msaidizi wa YPDEA wilaya Misungwi. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa siku ya leo Tumepata vitu vizuri kutoka kwa polisi jamii, wametuelimisha vitu vizuri ambavyo sisi binafsi kama shirika tunaenda kuvifanyia kazi huko mtaani. Kitu kilichonishawishi mpaka kuingia kwenye hili shirika ni ule uzalendo kwamba nahitaji nchi yangu iendelee mbele katika hali ya uchumi hivyo, lakini pia kuwaelimisha vijana wengi walioko mtaani. Kuna vijana wengi sana wapo mtaani wamekaa tu hawajui nini cha kufanya, lakini kupitia hili shirika tutaenda kuwanyanyua na kunyanyua ndoto zao pia, ili kuweza kufikia malengo yao kama vijana katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Naitwa Alice Tindwa Makoe. Mimi ni mhasibu YPDEA mkoa wa Mwanza. Napenda kuwaambia Watanzania wote kwamba YPDEA tumejipanga na tuna jukumu kubwa la kutokomeza umasikini katika nchi yetu ya Tanzania, hususan vijana, kuwainua, kuwapa ideas mbalimbali kwa ajili ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, pia uchumi wa taifa letu. Napenda kuiambia jamii ya Watanzania kwamba tutakuwa pamoja katika swala zima la kujenga nchi yetu, pia amani ya nchi yetu, kwa sababu naamini kwamba katika nchi ikiwa na amani unaweza kufanya kitu chochote bila kuwa na woga wowote, na kutakuwa na maendeleo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na pia na muunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi kubwa anazoziweka hususan katika kupiga vita umasikini, na ametenga pesa nyingi bilioni 900 na kitu kwa ajili ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo kupitia YPDEA naamini ya kwamba tutaenda kufanya vizuri katika kuinua Watanzania wenzetu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, pia wa taifa kwa ujumla wake.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya kwanza tumeweza kufanikiwa kumaliza mafunzo ya wanachama wa YPDEA na viongozi ambao yamekusudiwa kufanyika katika siku tatu kwa ajili ya kuendelea kupata ufahamu na kuwajengea vijana wetu ambao ni wanachama wetu wa YPDEA uelewa wa kutosha ama weledi katika kutekeleza majukumu yao ndani ya taasisi ya YPDEA ili kuweza kufikia malengo yetu. Malengo ya YPDEA ni kuhakikisha tunapambana na umaskini nchini Tanzania kwa kuwaongoza vijana ama makundi ya vijana katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hivyo tunaamini YPDEA itakwenda kushughulikia tatizo kubwa la uchumi ama umaskini ambao unawafanya vijana wengi wakae vijiweni, wakae wakilaumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba haiwasaidii kwa sababu wengi wamesoma na wamekaa hawana kazi wanayoifanya. Lakini YPDEA tunaenda kuonyesha kwamba viongozi wa taifa hili wanafanya kazi kubwa sana, wanapaswa kuungwa mkono kwa kuonyesha namna tunavyofanya kazi kwa mikono yetu, nguvu zetu na kutumia rasilimali asili ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia katika nchi hii, na hatimaye kupandisha sasa uchumi wa nchi hii na kila mmoja aweze kupata maendeleo endelevu.
Msukumo wako uliokupelekea mpaka ukaanzisha hiki kitu ulikuwa ni nini?
Ni baada ya kuona vijana wengi wakilalamika kwamba hawana kazi, wengine kipato kimekuwa kigumu, serikali imebana, hawapati pesa inayoweza kuwasaidia katika maisha yao, na ambayo baadaye ukifuatilia inapelekea vijana wengi kukaa mitaani, kukaa vijiweni kama nilivyotangulia kusema, na kuanza kuleta ile hali ya uvunjifu wa amani katika maeneo mbalimbali ya nchi, ama kurubuniwa na watu wenye nia ovu juu ya nchi yetu. Sasa kwa kuangalia fursa zilizopo, tuliona kwamba vijana hawa hawapaswi kukaa vijiweni, wanapaswa kukusanywa pamoja na kuweza kuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukatumia nguvu tulizonazo na zile rasilimali asili ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kujipatia kipato kwa nguvu zetu, na kwa njia hiyo tutakuwa tumesaidia viongozi hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye halali kwa kuhakikisha kwamba nchi hii inapata ustawi na maendeleo endelevu kwa Watanzania, kwa sababu sasa taasisi hii ndio mkombozi Wa vijana na Watanzania kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii unazidi kupanda, lakini pia kujipatia maendeleo. Wajiunge, na utaratibu wa kujiunga ni rahisi tu. Utaona viongozi kwenye mkoa uliopo, na baada ya hapo watakupa utaratibu wa namna wa kujiunga.